Simu akasema nimtumie pesa, nikamtumia. Inafika Alhamisi akarudi.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Alikuwa ameondoka kwa muda gani?
Alikuwa ameondoka mwezi wa 7.
Lakini ulipotoka kwa ibada tu pale akasema
Nimetoka hapa tu nifika nyumbani akanipigia simu akasema mwenyewe, akasema nimtumie pesa, nikamtumia, alafu Alhamisi akarudi.
mwenyewe. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Hii ndoa iendelee kuwa na amani katika jina la Yesu Kristo. Amen. Usisimame mbali sana, unasimama mbali sana. Akimaliza anaenda kwa keti. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina yangu naitwa Priscilla Santa.
Weka microphone vizuri.
Bwana asifiwe. Majina yangu naitwa Priscilla Santa.
Alafu Biblia imesema akapaza sauti.
Mimi nashukuru Mungu. Mimi ni mwana madhabahu hii. Nilipoingia hapa nilikuwa kwangu sina hata viti. Mwaka huu nimenunua redio, sikuwa na redio, nimenunua redio, risiti ndio hii.
Ya beti ndio hii. Muziki kwa fujo. 6,700 ama ni 670.
6,700.
Radio la 6,700.
Alafu niko na kijana wangu anaenda form 2 mwaka ujao. Hiyo form 2 nimelipiwa shilingi 4,000. Hiyo term 1 nimelipiwa 4,000.
Makofi mazuri.
Nashukuru Mungu.
Asas zilirudi.
Ulcers zimeenda na kula kila kitu. Mimi sina ugonjwa wote saa hii, nakula kila kitu. Kupitia madhabahu hii imenibeba. Saa hii nakula kila kitu. Kwa hivyo kama uko hapo uko na ulcers, Mungu anatenda, kwangu ametenda.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Mungu awabariki.
Amina. Barikiwe mama. Tutakujaribu na pilao hapa. Si ndio tumtesi na pilao?
Ndio nakula.
Amina. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mungu ametenda. Njoo mwanangu, njoo.
Bwana Yesu asifiwe.
Mume wako yuko wapi? Mume wake
Mume wangu njoo.
mwite jina lake, anaitwa nani?
Gabriel Saidi.
Haya, unaitwa huko. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Nikisimama mahali hapa nasema ni Mungu.
Mwacheni aliye kweli. Mwacheni aliye, hamjui ametoka wapi.
Madhabahu mimi imenitolea aibu. Imenitolea kilio. Baada ya miaka 3 bila ujauzito, leo hii nimesimama mbele yenu
Piga makofi mazuri.
nikiwa nina ujauzito wa miezi 8. Ni Mungu wa mahali hapa, ni Mungu wa madhabahu hii. Kuna Jumapili moja pasta alituita akasema wale ambao hawana watoto watoke hapa kwenye madhabahu watuombee. Nilitoka hapa. Nashukuru Mungu maana amefanya, ametenda, amejibu haja ya moyo wangu. Kwa hayo na mbarikiwe.
Tupigie Yesu makofi mazuri. Miaka 3 wanaongea, mwangalie basi vile ameoa nani yule, wanaongea mengi. Mungu amempa amani. Alikuwa ni kembamba, alikuwa anasema alioa Msomali wa huko huko Wasomali, kwa sababu si uko Somali unafikiria Somali. Haya, afya ndio hii, baraka zinaonekana ndio hizo. Haya, tumewafunga midomo yao kwa jina la Yesu Kristo. Ninawabariki kuanzia leo. Mungu awabariki. Hizo baraka uzibebe vizuri. Mwezi wa 9 zaa vizuri, si ni mwezi ujao? Zaa vizuri mwanangu, kwa jina la Yesu Kristo. Na ukizaa huu mwaka ujao, wakati kama huu mwingine tena, katika jina la Yesu. Mwaka mwingine wakati kama huu mwingine tena, kwa jina la Yesu.
Ndio wafunge midomo yao vizuri. Amen.
Bwana Yesu asifiwe kanisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi sijui nimpe nini Mungu shukrani. Kwa kwanza kwa hizi baraka mnazoziona, halafu kwa haya aliyonitendea ni mengi mpaka saa zingine huwa najua nikiyaongea yote sijui atasemaje, lakini kila
Yaani ukiongea yote itabidi security.
security sababu naelewa, lakini kila msimu napokuja kanisani nikiwa ni miezi 6 nikitoka lazima kuwe na ushuhuda. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa hapa kwa Jumapili moja ya chako ni chako, chako ni changu.
Changu ni changu.
Tulipofika nyumbani nilishangaa. Ilikuwa ni Jumatatu, kuna kibanda hapo barabarani hapo cha udongo hapo. Mamangu akachukua shoka akasema nakivunja, jenga nyumba. Akamwambia sina pesa. Na akivunja paka tafuta kibarua yeye mwenyewe. Nikamwambia utamlipa nini? Utalipa. Sina pesa, lakini baada ya kuvunja kibanda hiyo siku ya Jumatatu, masaa ya kuhesabu pesa zilitumwa kwa simu, msingi ukajengwa. Bwana Yesu asifiwe. Ulijengwa ukafika mahali, nikaenda kazini. Niliporudi nikawa natatizika, nikaja Jumapili. Nilipotoka hapa kufika nyumbani nikapasua angle zote, inapanda juu za ghorofa, imekuwa imefika lenta sasa. Bwana Yesu asifiwe. Yote ni hapa.
Kwa hivyo baba,
Bwana Yesu asifiwe.
ghorofa inaenda.
Napandisha juu. Sasa mwenye anataka biashara, anataka milango, kuna milango hapo, na siki mlango, kuna milango
Kuna milango kabisa.
ya wanabiashara wenye
Wewe unaishi huko juu.
hawa watachukua milango wakitaka.
Unawapatia hapo juu waishi hapo.
Bwana Yesu asifiwe. Na yote ni ya hapa.
Usipige
Na kuna shamba nilikuwa nimeipata ikanitatiza. Huu mwaka huu nikajaliwa kuweka fence yote eka 12. Bwana Yesu asifiwe. Na nikupitia madhabahu haya haya. Bwana Yesu asifiwe sana. Haijatoshea. Nilipotoka katika hiyo ibada hivyo hivyo, mzee wangu akanifuata akaniambia, ni kweli miaka mingi sijakwambia, lakini kuna mahali nilikuwa nimekupangia lakini nikapauza, na si pesa nyingi, ni kidogo sana. Nitamtafuta mtu hizo pesa zirudishe. Nikaenda nikapaona, tukapanga, japokuwa kulikuwa na shida shida, lakini still ni kwangu. Kuna kesi ambayo itaendelea tarehe 27, lakini hapo hapo najua ni kwangu madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Ni mengi sana.
Tosha, nendeni, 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 nendeni. Tuwapigie makofi. Wakiongea hawa itabidi wapate security. Walindwe. Walindwe. Mungu ametenda.
Sifiwe. Nawasalimu kwa jina la Yesu. Kwa majina naitwa Mary Kutisha kutoka Gede. Bwana asifiwe. Mimi nilikuwa ni mwana wa madhabahu haya. Bwana asifiwe. Mimi langu ni shukrani kupitia madhabahu hii. Mimi niliingia kanisa hili mwaka jana mwezi wa 10. Niliingia hapa niko hali yangu ilikuwa si nzuri. Mwili wangu ilikuwa umelemaa, siwezi chochote, niko kama mlemavu. Na hiyo hali nilikuwa nayo huko nyumbani, maana miaka miwili iliyopita ilikuwa siku hasa hiyo hali ikanianzia huko nilikokuwa.
Alikuwa mguu hawezi kutembea. Warabuni.
Sasa haikukawia huko, nikarudi nyumbani. Nilipokuja nyumbani nikazunguka huku na huko makanisani, mahospitali, sikupata usaidizi wowote. Lakini Mungu ilikuwa na mipango mizuri kwa ajili ya maisha yangu. Ndio siku moja hapo nyumbani mwenzangu ndo akaniambia kuhusu madhabahu haya, anakaa kwa upande. Sasa aliponiambia sasa nikajihisi yani nitafika lini hapa. Sasa baada ya hapo nikachukua uamuzi, nikaja na dadangu hapa pia yeye yuko hapa atashuhudia. Bwana asifiwe. Nashukuru Mungu nilipokea uzima baada ya siku mbili. Afya yangu ikarikava tayari. Nilikuwa kila nikiingia hapa natamani yani wenzangu ile na wanarukaruka, siwezi nitaanzia wapi kabisa. Lakini nashukuru Mungu hata hivi ile ibada ya sifa mbio mbio mimi ndio wa kwanza tayari hapa. Bwana asifiwe. Kwa hilo langu ni shukrani kwa ajili ya jambo hilo.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Uendelee kuwa mzima kwa jina la Yesu.
Kuna mengi pia yamekuwa shetani amekwambia huku na huku, lakini nashukuru Mungu kwa ajili ya utetezi wake, amenitetea kuanzia huu mwaka wote, kwa niko mzima pamoja na jamii yangu yote.
Amen. Uendelee kulindwa.
Asante, ni hayo. Mungu awabariki.
Bibi harusi.
Bwana Yesu asifiwe.
Alikuwa unaona anatembea, alikuwa anatembea hivi. Hii miguu anaigonga gonga hivi.
Alipooza, lakini baada ya maombi amepona. Ana ushuhuda wa kuonyesha.
Okay, mimi pia nashukuru Mungu mwaka huu. Mungu ameniheshimisha, amenitoa katika aibu kwa sababu nilikuwa nimeshaolewa kitambo, then nikakutoka kwa sababu nyingi. Nikaapa sitawahi olewa. Lakini kupitia madhabahu haya nikaenda Ulaya, nikampata mume wangu Martin. Less than a year tumeoana. Nashukuru, si rahisi. Ya pili, nilipata ajali, Mungu akanitetea, nikapona. Ya tatu, nimenunua shamba almost 2 acres hapa pa Msabaha. Nilipenda Msabaha kwa sababu ya kanisa. Sikutaka nikuwe nikisafiri hapa na pale. Ingine nilinunua pikipiki, nilianza na pikipiki, lakini next year nataka kuimport magari. Gari ya kwanza itakuwa yangu, then ikifaulu nitakuwa nauza magari. Kwa hivyo nitakuwa na kampuni ya magari.
Kwa hivyo ile V8 yangu tanunua kwako. Ile V8 yangu tanunua. Mama pasta muombe huyu. Ile V8 yako tutanunua gari hapo.
Amen.
Tupige Yesu makofi. Si ni neema hiyo? Kila anayeuza magari yuko hapa. Na waona mwaka ujao mkiendesha magari kwa jina la Yesu Kristo. Pigia Yesu makofi mazuri.
Haya, ya mwisho kumalizia, nashukuru sana. After harusi nilienda honeymoon mahali, lakini wale wageni wa Martin walituambia wataturuniwa honeymoon yetu twende Thailand. Flight ni juu yetu, lakini for 3 months everything watasimamia. Kwa hivyo next year Thailand.
Thailand.
Nenda Thailand.
Huyu mwanangu ilikuwa mwanangu nani, Martha hapa, Martha Mnyanya anasema pastor alikuwa tu akiongea neno tayari nimelipuka mapepo. Mpaka sasa hivi nimefunguliwa. Ilikuwa hapa nikisema katika jina la Yesu, huyu na vile misuli sumbua watu, mapepo kila Jumapili tapike nini na nini, kumbe ni mapepo yanasema hutaenda mbali, hutaenda mbali, hutaenda mbali. Mimi nasema mwachilieni aende, mwachilieni aende, mpaka akaenda mbali na anazidi kuenda mbali na huzuiliki tena katika jina la Yesu. Mwanangu, nikikuona nafurahia sana. Mungu akubariki na kupeleke mbali.
Ya mwisho nashukuru Mungu amenigeuzia maisha. Mimi sikudhania kama ningeishi maisha mazuri. Niko na swimming pool kwangu nyumbani. Nikitaka kuogelea naogelea anytime. Yaani sikudhania.
Lakini nakuwekea security, msimtembelee bila appointment. Ndio weza pata simu, dada naja kula kwako Christmas mwaka huu, simu 50. Msiende bila mpangilio, nendeni na mpangilio, nendeni na appointment. Mungu akubariki mwanangu.
Asanteni.
Amen. Haya. Njoo, njoo, njoo.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa majina naitwa Paris wa Kokotoni. Mimi namshukuru Mungu kwa ajili ya bwanangu.
Njoo hapa, yuko hapa.
Yuko hapa.
Haya, mbio mbio.
Nasikia furaha sana kumshukuru Mungu kwa wakati huu tuko pamoja mahali hapa. Maana nisingekuwa naye mahali hapa, sababu alikuwa ameshikwa kwa sababu ya kazi yake aliyokuwa akifanya, akawa ameshikwa amewekwa gerezani. Lakini kuingia mahali hapa, hiyo Jumapili ya kwanza kuingia mahali hapa tu, hiyo wiki iliyofuata ndio aliwekwa.
Tumpigie Yesu makofi mazuri.
Namshukuru Mungu sana. Ni kwa neema ya Mungu, si kwa uwezo wangu. Lingine namshukuru Mungu ni kwa ajili ya mahali ninapoishi. Maana saa hii ningekuwa siko kwa sababu ya hiyo hali iliyokuwa pata huko. Ningekuwa nimepokonywa hata nyumba. Lakini namshukuru Mungu bado niko kwangu mpaka sasa.
Bado uko kwako. Tuwapigie makofi mazuri.
Namshukuru Mungu pia kwa ajili ya alinibariki na pikipiki kwa huu mwaka.
Tuwapigie makofi. Ndio maana mnatoka Kokotoni, kila ibada mnapatikana hapa, kumbe mko na usafiri wenu.
Ndio. Namshukuru Mungu
Mungu azidi kuwatendea mema.
Pia nashukuru Mungu, maana baada ya kutoka kule gerezani ndio wakati aliokoka, alikuwa hajaokoka. Namshukuru Mungu kwa hili. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Na ninayo furaha kubwa sana, manake nafikiri kama si neema ya hapa ilikuwa bado niko mchangani kule, lakini kwa neema ya hapa ilivyokuwa nimesimama mahali hapa. Maana alafu mwaka last year December wakati kama huu nilikuwa na huzuni, nilikuwa ni sina furaha. Nashukuru Mungu sasa ninayo furaha na familia yangu.
Na ili ujue wanapendana, angalia rasta alizosonga. Wewe angalia tu rasta, utajua amani inatawala huko. Haleluya. Haya.
Bwana Yesu asifiwe. Mimi nashikia kumshukuru huyu Mungu kwa yale amenitendea. Ni makubwa makubwa ambayo hata mtu sasa akiingia kwangu atadhani labda mimi nimeoleka na mzungu. Manake yale ambayo amenitendea huyu Mungu ni makubwa. Pengine kule kazini nako tunaendelea kuona
Yaani unamaanisha nyumba, uko na nyumba kwako kuzuri,
niko kwangu na kila kitu changu na watoto wangu,
viko kila kitu.
hata iko fenced.
First, unafungua gate uingie kwako.
Unapiga kengele ndo unaingia kwangu.
Unapiga kengele. Kengele ndo ni nani huyo?
Tena unakuja na appointment.
Ndio. Viwango hivyo.
Alafu kule kazini vile anavyotendea Mungu ni makubwa jamani. Mpaka naitwa mchawi, imagine. Manake ninafanya kazi mpaka sasa hivi niko hapa nimepata appointment za kazi. Nafikiri hata hiyo pilau sitakula. Manake hata hivi nilikuwa nasema wanaambia hivi nilichanga, lakini sitaweza kwa sababu kazi zimenizidi na ni wakati wangu na lazima.
Na ulichanga pilau. Angalia. Fanya kazi mwanangu.
Alafu nikasema hiyo simu napata, labda wanaambia usije, lakini wakasema tumeongezeka. Sasa hivi nitatoka hapa saa 9 nitaenda kazini.
Pigeni hiyo drum namba msikize huku. Kama uwache.
Na lingine la mwisho ni kwamba
Lengine la mwisho.
mwaiona hiyo?
Twaiona.
Mwaiona hiyo?
Twaiona.
Hii ni passport ni yangu na nimepata mwaliko tayari.
Passport ni yako.
Na Italy.
Unaenda wapi? Mwanangu, nenda. Nenda kwa jina la Yesu. Nenda ufanikiwe. Na ukiwa huko Italy, tuma taiti za kidola dola.
Euro.
Euro.
Yes.
Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mwanangu nisikilize. Huu shuhuda huwa huwezi mpaka mtu akwambie ndio ujue kumbe hata hiyo imetendeka. Ulipokuja hapa, yani sura yako ilikuwa ni kama utasema nipe chupa. Hebu nipatie chupa moja hiyo. Saa hii umeokoka.
Nashukuru.
Saa hii sura yako imepakwa mafuta na Bwana Yesu, uko very smart. Uko, si mnamuona? Amen. Uko sawa mwanangu.
Hii madhabahu imenibeba, nasikia kumshukuru pasta pamoja na mama pasta, watu wote wa hii kanisa. Nasikia kuipenda hii family kwa sababu ya haya madhabahu yanaonitendea hapa, sijui hata nisemeje.
Amen.
Ninaitwa majina mazuri sasa, nilikuwa nikiitwa majina ovyo ovyo, lakini sasa kupata Yesu nashukuru.
Majina. Tumpigie Yesu makofi mazuri. Mwanangu, endelea kuitwa majina mazuri kwa jina la Yesu. Amen.
Ubarikiwe, muwe na chakula, muwe na mchana mwema, msherekee vizuri. Ninaenda kwa sababu ya kikazi na naamini.
Kibariki, mwanangu, kibariki, hebu kibariki, hebu. Kibariki. Ni akibariki. Haya, tuamini na tuombe.
Tuamini na tuombe. Baba, katika jina la Yesu tunasema ni asante. Umekuwa mwema, umetulinda Baba mpaka wakati huu. Tunaenda kushukuru kwa yale ambayo umetutendea, na hata chakula kiko mbele yetu Baba, tukitoka hapa tutakula, kikatutie nguvu ili tupate kushukuru wewe kila wakati. Ni asante kwa maana kila mtu atakayeenda kula chakula hiki kitamtia nguvu na akapate kushuhudia ukuu wako. Ni asante kwa maana kila kitu kinaenda kubarikiwa.